Emotionally, emotional provision.
Emotionally.
Zungu, they are visual creatures.
Very true.
But women are emotional.
Yes.
So if you want to win a man, handle his ego.
Emotional, yes. Yes.
If you want to win a woman, handle her emotions.
Emotions.
Then, what do men need?
Nyinyi mnatakaga nini?
Men don't need love. Women must be loved.
Yes. Sisi
A man should love. The Bible says, a father, a man shall leave his father and mother and join his wife, and the two shall become one.
Yes.
Then tena Bible inakwambia, husband, love your wives as Christ loved the church. And wives, submit to your husband. Submit. Heshimu. Men want respect.
Oh, tuache kurusha mdomo.
Men don't want love.
Okay, hiyo ni nisumbua.
Men don't want love. Men want respect.
Respect.
Women want love.
Love. Okay.
Tunaelewana vizuri? So heshimu bwana yako, boyfriend yako.
Mzee, boyfriend yako.
Respect them. Men also want words of affirmation. Women want appreciation. You are beautiful. Appreciate them.
Niko na figa, ni tamu.
Akikupikia vizuri, Ongelea chakula vizuri, appreciate chenye anakufanyia kwa nyumba.
Nyinyi mnataka aje?
Sisi tunataka words of affirmation.
Tuseme aje?
You can do it.
Oh.
I know you are a man. You know?
Oh.
Tell them, tell them.
It's possible.
Utakuwa governor.
Yes.
Unaona? Yes, unaona?
Tell them.
Sio kukwambia wewe acha, wewe gavana gani wewe acha, yeye nataka sijui nani. Oh.
Words of affirmation.
Wow.
So that wanajua. That's why ukiwa na daughter, mtoto wako ni mvulana ama msichana?
Kijana.
Ni kijana.
Yeah.
Na huyo kijana must have serious words of affirmation.
Yes.
Na hata akitaka kuona babake, mkubalie aende.
Na mkubalisha sana.
Mkubalie aende aone baba, kae na baba, waongee, so that pia ajue how to be manly.
Kwere tekera.
Tunaelewana vizuri? Now,
Embakasi.
Now, men, food ya men are only two.
Tuthire
Chakula hiyo yenye anakula, yenye inaingia kwa tumbo.
Yes.
Alafu hiyo chakula nyingine.
Ya ulimwengu.
Those are the two foods that a man needs.
Na vile si tunakataa nayo.
Women foods yenye unataka, usiwahi nyima bwana, because umejua mwanamke ili akupe, lazima umprepare psychologically. Intimacy to a woman is from the time we are talking. Venye tunaanza kuongea, up to venye nitakupapasa papasa kidogo, up to every stroke counts to a woman, up to cuddling. That's why after unataka mwanaume mwanamke anakuambia anataka umcuddle. Intimacy to a man is get in, get out.
Straight up.
Men are visual. Tunaelewana vizuri? Na hii kitu tena imeingia mrengo tofauti.
Kwa hiyo hii imeingia kwa
Inafaa turudi hapa tuongeje.
Hii ni tialala.
Hii ni kaimati.
Hii ni kaimati.
So, Food to a woman are words of appreciation.
but it's good to learn. Yes. Yes.
Women love appreciation. You appreciate them.
So hiyo imefanya umekuwa na huyu bibi yako appreciating.
You appreciate your woman.
Unamu appreciate.
Do the things, fanya vitu ambazo mwanaume anafaa afanye. As a man. What do you need to do?
Period.
Sometimes siku hizi nasikia, oh, tunaenda nusu nusu. We kama ni mwanaume, kama una earn, pay bills. Huyo mwanamke yako, hiyo pesa siku yenye huna atatumia hiyo yake. I can assure you. But if you can share your body, if you can share children, why can't you share money?
Si nusu nusu. Wow.
And to a woman, kama you are earning more than your husband, know what you can do in that family. You are one family. Kwa sababu kuna wanawake wenye wana earn more than their men. Alafu unaona wanataka wawakanyage pia wanaume. Respect that man. It doesn't matter. Money is not the reason why you came together. It is because of love. If you can share love, you can share your body, you can share your children, then you can share money.
Children. Anything.
Yes.
Babu Owino, hey, we tutakuwa tunakuleta mpaka nini magesha mamutulire.
Na Thursday.
Bishop JJ, you are at risk of exiting of no term. Ona, sasa umeingia pale constituency. Najua tutaweza ku wewe ni mtoto mtukutu, hautii ule baba amekusaidia sana pale nini. What's going on? Hapo ningependa kujua hata kama utakuja part 2.
Umejua Baby Tops. Baby Tops. Nimekuelezea jinsi ambavyo penye nimetoka. Penye nimetoka iniruhusu kunyanyasa binadamu mwenzangu. Nimepewa hii position kama kiongozi ili nisaidie watu. Leadership is about others. Na Biblia inasema, if you want to lead, you must be a servant. He who wants to be the greatest among you must be the least, must agree to serve you.
Position yangu is being a servant. Before me there were leaders. After me there will be leaders.
Oh, yes.
So hii opportunity yenye Mungu amenipatia nitumie kuserve his people. Mimi naheshimu Baba Raila Amolo Odinga. Namheshimu.
Sana.
Ndio kiongozi wangu, tena ni party leader wangu. Mimi namheshimu. So but mimi sikuingia huko kwenye serikali kwa sababu nitaambia watu nini ya kwamba mimi ndio nilikuwa mmoja wa watu ambaye waliongeza school fee kwa wananchi na mimi shule ndio imenisaidia. Nitaambia watu aje ambao hawana kazi huko kama mimi jinsi ambavyo sikukuwa na kazi kwenye mitaa? Nitaelezea watu nini? Itanishinda kueleza. Kwa hivyo decisions yenye baba anasema Yeye ame make decisions.
Ni zake.
Mimi pia kama babu niko na demokrasia yangu. Chama cha ODM D Orange Democratic inamaanisha hata mimi nimepewa demokrasia ya ku make decisions. And me, I'm a man, I'm a husband, I'm a father. I can make my own decisions. Si ni ukweli?
Yes.
So decision yenye mi nilimake ni kama ile decision yenye nilimake wakati nilikataa kuimpeach Gachagua.
Yes. Oh, haya, huku muimpeach?
Siku muimpeach.
Haya, Neguo.
Mimi am the only ODM MP mwenye wakumimpeach Gachagua. Mimi.
Kwa nini?
Kwa sababu sikukuwa naona ni kama hiyo ni shida.
Ni rafiki yako?
Hiyo wakati hata tukukuwa tumekutana na Gachagua, Hata sijaongea na yeye.
Hata mjui? Hata umjui?
Mimi niliona ya kwamba niliosha mkono kama Pilato. Aliulizwa kama Yesu ana shida, akasema nyinyi make decision yenyu. Kwa sababu mimi sikuona shida ya Gachagua. Kama ni shida ya ukabila, nani sio mkabila? Labda Babu Owino tu ndiye ameoa kutoka mlima. Si ni ukweli?
Eh.
Au viongozi 99.9% of them are tribal. Si ni kweli? Angalia serikali sahii wanapiga Gachagua juu ya maneno ya tribalism. Angalia serikali, angalia parastatals, head of parastatals, angalia PSS. Si ni kabila moja tu? Ni nini tunaambiwa? So mimi sitabebewa akili, niko na akili ya kureason
Na imesoma sharp.
Na iko na degrees mingi. Sasa iwezi kuwa confused. So mimi mwenyewe bado nasema siku ya leo naheshimu Raila Amolo Odinga. Na mheshimu, mimi nilimkampenia kama party leader wangu.
Vibaya sana kwanza.
Yes. Haimaanishi that we cannot disagree ideologically. Yes. Ideas zingine naweza kuwa nazo zenye ni zangu, labda sio nzuri, lakini mi nikiona ni nzuri nitafuata tu.
Utapatikana Thursday. Tunataka tuongee kidogo sasa kutoka kuto impeach Gachagua.
Ndio.
Oh.
Na vile unatubariki sana.
Unatubariki.